Nendeni na amani ya Bwana.
Kwa nini unakuwa na hofu kwa mtu asiyokuwa na nguvu?
Ni kweli mkuu, lakini anaonekana ni mtu wa kujiamini sana na pia ana nguvu.
Hivi nyinyi mbona siwaelewi? Si wewe wala si wenzio. Mimi nachotaka kazi ifanyike na si vinginevyo.
Sawa mkuu, nitafanya kama unavyotaka.
Haya sawa, potea haraka.
Sawa mkuu.
Kwa sasa unasema kwamba kila kipimo alichopimwa ugonjwa huonekani.
Yaani kila kipimo unachokijua yeye, lakini ugonjwa hamna.
Hospitali ndo tungejua kitu gani kinachomsumbua. Kama ni nini tungejua hapo, tatizo lote linalomsumbua tungejua hapo. Lakini sasa ugonjwa huonekani, hapa kuna nini kinaendelea?
Mimi hapa hata sielewi nifanye nini, maana nimevurugwa balaa.
Sasa mimi naomba nipe kama siku mbili. Alafu nijue kitu gani, yani nijue tunafanya nini, kwa sababu hili tatizo lishakuwa kubwa. Hili tatizo lishakuwa kubwa kwa sababu hii ni pasua kichwa.
Sawa, nimekuelewa. Basi baadaye ngoja kwanza nikamwe huyo mgonjwa maana.
Unaanza. Yaani wewe kila ukija nyumbani kwangu hutaki kula. Kila siku mimi nikija kwenu nile. Yaani wewe ukikanyaga nyumbani kwangu tu basi kaa tunywe chai hutaki. Subiri chakula cha mchana hutaki. Unanifundisha roho mbaya sio?
Sasa mimi nitakulaje jamani, dadangu sijui nakula nini.
Mgonjwa mgonjwa tu shoga yangu. Kwa hiyo maisha mengine yaendelee kwa sababu mtu anaumwa.
Umeanza na nikikaa hapa nikusikiliza sibanduki kwa hili.
Wewe mchoyo unanifundisha nikija kwako nisile, si ndio?
Hamna bwana.
Haya, karibu.
Haya.
Sasa hii itakuwa nasumbuliwa na nini?
Ujumbe wangu ulifikisha kwa dadako? Vizuri, nasubiri majibu.
Binti, habari yako?
Nzuri, nikusaidie nini? Au ngoja nikupe chapati hata moja, kusukume kidogo. Inawezekana ukawa na njaa.